Watu wengi kwenye sekta ya usafiri wamelalamikia ugumu wa maisha kufuatia ongezeko la bei ya mafuta, tukio ambalo limewafanya wengi kuongeza nauli. Aidha, wamedokeza kuwa mswada wa fedha ambao ulipitishwa na bunge pia umechangia pakubwa kwa ugumu wa maisha na ongezeko la bei ya mafuta. Mwanahabari wetu Camila Kecha anatuarifu.
Ongezeko kwa bei ya mafuta umefanya gharama maisha kuwa magumu, wengi kwenye sekta ya usafiri wakiathirika zaidi na kusema ongezeko hilo halijawaathiri peke yao bali pia sekta zingine za uchumi.
Kuhusiana na jinsi mafuta imepanda, kweli Wakenya tumeathirika na tunaona tunaendelea kuathirika. Hata tunashindwa tukipiga kilio, hii kilio yetu itaenda wapi? Maana hata hapa tuko katikati ya stage, tukiangalia hakuna watu, magari tu ndio ziko. Haya, abiria tunakosana, tuna abiria bure. Ukieleza abiria mafuta ndio imepanda, anaona unamuonea, eh? Sasa kweli hata wangetafuta njia nyingine, lakini mafuta isiende. Haya, mafuta ikishapanda, tuseme umepandisha kila kitu, hakuna chochote kinye hakijawahi kupanda, eh? Tunaona sasa ukisema mafuta ni kama kusema sukari, majani, kila kitu imeenda juu, maana vyote vyote ni usafiri.
Wakizungumza na vyombo vya habari, walisema kwa mapato yao yamepunguka kwa sababu ya hofu za maabiria kusafiri kutokana na ongezeko kwa bei ya nauli.
Sasa tungeomba tu serikali yetu ijali upande wa mafuta. Tumeathirika sana. Mtu hata dereva sana anaenda na 150 kwa sababu hakuna watu wa kusafiri, hata na kila abiria ni kilio. Mtapigana kwa gari jameni.
Hata hivyo, ahadi zilizotolewa na serikali hapo awali nyakati za kampeni ndizo zinazowaghadhabisha, wakisema serikali imewafeli kama taifa kwa kukosa kuzingatia wale walio na kipato cha chini.
Watu wa chini tunaumia, na tunaumia kwa sababu hawa watu vile walikuwa wanafanya kampeni yao, walikuwa wanakuambia sisi bodaboda tuko chini, tuko chini. Na sasa walikuwa wanakuambia bodaboda tutakuwa sawa na mama mboga tutakuwa sawa. Sasa tumeona badala ya kusaidia, sasa wamepandisha maisha, sasa ndiyo imekuwa juu zaidi kupita kiasi vile tulikuwa.
Bei ya petroli ambayo ilipandishwa maradufu inauzwa kwa shilingi 182 kaunti ya Meru, huku Malindi ikiuzwa kwa shilingi 177, Nyeri 175 na huku Bungoma ikiuzwa kwa shilingi 179. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Camila Akech.